أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وآله الطيبين الطاهرين. اللهم صل. اللهم أدخل على أهل القبور السرور، اللهم أغني كل فقير، اللهم أشبع كل جائع، اللهم اكسو كل عريان، اللهم اقضي دين كل مدين، اللهم فرج عن كل مكروب، اللهم رد كل غريب، اللهم فك كل أسير، اللهم أصلح كل فاسد من أمور المسلمين، اللهم اشفي كل مريض، اللهم سد فقرنا بغناك، اللهم غير سوء حالنا بحسن حالك، اللهم اقضي عنا الدين وأغننا من الفقر إنك على كل شيء قدير. اللهم اشرح بالقرآن صدري، واستعمل بالقرآن بدني، ونور بالقرآن بصري، وأطلق بالقرآن لساني، وأعني عليه ما أبقيتني، فإنه لا حول ولا قوة إلا بك. يقول الله سبحانه وتعالى: لقد من الله على المؤمنين إذ بعث فيهم رسولا من أنفسهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل في ضلال مبين. صدق الله العلي العظيم. Ali Imran si Juma. Ndugu zangu wapendwa, katika darsa ya kwanza yana tulikuwa twazungumzia umuhimu wa maudhui ya malezi katika jamii kwa jumla na katika jamii za Kiislamu bilkhusus, na nilielezea kwamba kuweza kulifahamu hilo au kuweza kuthibitisha hilo pahitaji tuandamane katika hatua nne au katika mambo manne. Jambo la kwanza ambalo nimelizungumzia yana ni kwamba malezi ni moya katika malengo makubwa ya kuteremshwa Qur'ani na kutumilizwa mitumi na zitabu zote za mbinguni, bali hata yale malengo mengine ya ibada, ya kuamsha maumbile, iqadhul fitra, ukiyataamali yote yarudi kwa maana moya ama nyingine katika maana ya atarbia, ya malezi. Hilo ndio lilikuwa la kwanza. Leo nataka kuingia katika jambo la pili, na kama tutafanikiwa kulimaliza litaingia la tatu insha Allah, kulingana na wakati uliobakia. Pili, na hapa kidogo nawaomba, na uzuri wenyewe hichi kitabu kiko kwa Kiarabu na kiko kwa Kiingereza. Mtu awezao kusoma Kiarabu na muomba akirudie baada ya hapa, na awezao kusoma Kiingereza pia akirudie, na akiwa atakihitaji atuambie. Kitabu chenyewe kimeandikwa na Dr. Baqir Sharif Al-Qarashi, akiita An-Nidhamu Tarbawi fil Islam, mfumo wa kimalezi katika Uislamu. Na nafikiri Kiingereza chaitwa Educational System, nafikiri namna hiyo, in Islam. Kiko kimefasiriwa. Muhimu sana nitayafupisha baadhi ya maneno amezoyazungumza yeye ambayo nataka baadaye pia mwende mkayasome. Asema Dr. Al-Qarashi, tunaposoma mwenendo wa historia ya mwanadamu na ustaarabu wa mwanadamu, napenda kidogo hapa mumfahamu, yani kutoka maelfu ya miaka mpaka leo, tunaposoma huu mwenendo unu ukaushika wewe kuanzia ulivyoanza mpaka hapa ulipofika, utafikia, mimi nawe hatuwezi, wao wamefanya research, utafikia kwenye hakika zinazofuatia. Kwanza, kuwepo kitu huitwa jamii. Sisi twasema malezi ya kijamii. Kuwepo kitu huitwa jamii haliwezekani kama hakutokuwepo kitu huamkuliwa malezi. Narudia, sio umeona sisi leo twajiita jamii ya Amu, jamii ya Pwani, jamii ya Kenya, jamii sijui ya wapi. Hizi tunazoziita jamii kwa maina mbalimbali, lau si kitu huamkuliwa tarbia, malezi, hakuna kitu huamkuliwa jamii. Kivipi? Napenda muni azime masikio hapo. Watu kuamkuliwa jamii, kama sisi tunapotaka kujiita jamii ya Kiswahili au jamii ya Kibajuni au jamii ya Wapwani, haimaanishi watu kuishi pamoja. Jamii si jamaa. Kuna Kiarabu kuna neno jamaa, kuna na neno nini? Jamii. Kama hapa sisi leo msikitini tumekusanyika hapa, kuna watu mbalimbali wa kutoka mitaa mbalimbali, wenye itikadi mbalimbali, wenye fikra mbalimbali. Tumekuya tu kwa munasaba mfupi kusikiliza darasa, kisha kila mtu aenda ona lake. Kwa hivyo hii ni jamaa, si jamii. Sijui tumeelewana vizuri sana. Yaani ni watu tumekuya, tuko pamoja, mahala pamoja, tumekusanywa na jengo moya. Kwa hivyo watu kuishi katika mui moya wakakusanywa na mui moya wakaamkuliwa ina moya, haimaanishi washakuwa jamii. Watakuwaje jamii? Ni wasomee. Wasema jamii ni watu wanaoshirikiana kwenye ardhi, wanaoshirikiana kwenye utamaduni, wanaoshirikiana kwenye fikra, wanaoshirikiana kwenye malengo, wanaoshirikiana kwenye miondoko, wanaoshirikiana kwenye tamaduni na dasturi. Endelea mpaka mwisho, mpaka ikawa anavyofikiria mmoja ndivyo anavyofikiria mwingine, mpaka ikawa malengo ya hawa ndiyo malengo ya wale. Sijui mmenielewa mpaka hapa? Lakini iwapo katika watu wale alfu kila mmoja una lengo lake, na wajiite majina watakao kujiita, na watengeneze zama watakazo kuzitengeneza, na waunde katiba watakao kuunda, haiwafanyi kwamba wao ni mujtama. Sikize Qur'ani ilivyowachapa Mayahudi katika tabu yao moya. Mayahudi sijui nani asema nini? Watahsabuhum jami'an wa qulubuhum shatta. Kwa hivyo jami'an iko kisura, ukiwaona wewe utafikiria hao watu wa moya, hutembea pamoja, uketi barazani pamoja, huzungumza pamoja, lakini kila mtu moyoni mwake, dhamira yake, malengo yake, fikra zake, interest zake ni tofauti na mwingine.
Ndio Mwenyezi Mungu akatuambia tahsabuhum jami'an wa qulubuhum shatta. Ataka kutuambia nini? Hawajaweza kuwa ni mujtama. Sasa ili watu waweze kuwa ni mujtama kutafanywaje? Malezi. Malezi. Leo mathalan mtukue mzungu kutoka huko North America, mfano Colombia huko Brazil, amezaliwa kule, ameyewa kule, hayui kitu kingine isipokuwa yeye kule kwao. Kisha mlete muingize katika jamii yetu hapa, mwambie wewe kuanzia leo umekuwa Mswahili. Atakuwa Mswahili? Ataweza kuvaa kama wanavyovaa Waswahili? Ataweza kutembea kama wanavyotembea Waswahili? Ataweza kula kama wanavyokula Waswahili? Ataweza kupika kama wanavyopika Waswahili? Taniambia tutamfundisha. Oh, yani mutamlea. Mimi nimekwambia ukimleta siku ile ile hawi ni mmoja katika hii jamii. Mpaka mufanye nini? Hayo ndio ninayokusudia malezi mimi. Yaani mpaka munukuu mambo yenu, misimamo yenu, malengo yenu, dasturi zenu, mila zenu, mumpatie yeye, zimuingie, zimuvae, ndio awe na yeye ni mmoja katika jamii yenu. Sijui mmenielewa vizuri mpaka hapa? Kwa hivyo yanaomfanya memba mpya aingie kwenye hii jamii na aweze kuwa ni mmoja katika hii jamii ni kitu gani? Malezi. Sasa jamii yoyote inaposhindwa kulelea watoto wake, kuwabadilisha, kuwafanya ni memba katika jamii yao, hiyo ni jamii haina uwepo tena baada ya wao. Tumeelewana vizuri sana? Bali watakuweko ni kundi la watu tahsabuhum jami'an wa qulubuhum shatta. Sijui mmenielewa vizuri sana. Kwa sababu sisi twafa. Leo tumezika watu wangapi? Sisi tulokuwekwa hapa leo sio tulokuwekwa hapa miaka 20 30 zilizopita. Hapa kulikuwa kuna mashehe, kuna wazungumzaji. Sisi tulikuwa tukianzia upande ule, ni vijana, ni wanafunzi huwasikiliza. Lakini kwa nini hili liliendelea? Kwa sababu wao walitengeneza watu wa kuendeleza yale wanayoyafanya wao. Kwa hiyo darasa litabaki liko kama mfano wa jamii. Siku mujtama ukishindwa kutengeneza memba wa pia wa kizazi kitakachokuja kuingia katika jamii ile, ndio siku ile jamii itakuwa hakuna hata kama watu wapo. Ndugu zangu, napenda sana munisikilize. Kuwepo Waswahili hakumaanishi jamii ya Kiswahili ipo. Sisi tusikose kufahamu. Yaweza Waswahili watabaki kuwepo, lakini jamii ya Kiswahili ipo. Kuwepo Wabajuni haimaanishi kwamba jamii ya Kibajuni ipo. Wataweko Wabajuni, lakini je, wametengenezwa kuwa jamii ya Kibajuni? Takupa mfano rahisi, najua mimi wengine washafahamu, lakini mimi mtu atatu break. Kukusanya mawe na simiti na mtanga na zuma ukaziweka pale kawandani, ndio ishakuwa nyumba? Ha? Ishakuwa nyumba? Haiyawa nyumba, lakini ziungo ziko ama hakuna? Sasa kipi kitaifanya iwe nyumba? Ni kuweko tu mawe na chuma kushakuweko nyumba? Utaniambia haa, mpaka ziunganishwe, zitengenezewe muundo, zitengenezewe Ramani, kuwe na chumba, kuwe ajulikana aliyoko chumbani ni upi, aliyoko sitting room ni upi, atakao kuketi sakafuni ni upi, atakao kuketi msingini ni nani, ni upi, atakao kuwa dirisha ni upi, atakao kuwa mlango ni upi. Ndiyo itimu iwe nyumba. Lakini ukiyakusanya madirisha na milango na mbao na zuma na mtanga mduru, we utanena ile nyumba, lakini si nyumba. Nataraji naeleweka vizuri jamani. Sasa na kuweko watu pia haimaanishi kushakuweko jamii. Kama leo tuko, lakini nani dirisha? Nani mlango? Nani kitwa? Nani mikono? Nani maguu? Nani tumbo? Nani sikio? Nani mato? Hakuna. Ndio ile sisi tunakusanya kwamba tunataka haki zetu. Siku moja mimi katika hotuba ya Juma hapa nilimnukuu almarhum, Mwenyezi Mungu amrahamu, katika waliotangulia katika Darul Akhirah, na sisi atupe husnul khatima, Sheikh Muhammad Ahmad, Sheikh Ahmad Musallam maarufu, ingawa mwenyewe alikuwa hapendi kuamkuliwa jina lile la hirimu, sisi tutatosheka hapo. Mwana nilikuwa katika hutuba yake na niliwahi kumnukuu kwenye hutuba ya fungo sita hapa, kwa nikimsikiza hutuba yake akilichambua neno sisi, akilichambua neno sisi. Wakati tusimamapo twataka haki zetu za poti, sisi twataka tuwe kadhaa, sisi twataka kadhaa. Akasema kabla, na hii ni kwenye mantiki twasomeshwa sisi, yeye ameieleza kwa ule ulimi wake ayuwapo kuyarahisisha mambo. Kuna halil basitwa, kuna na halil murakkaba. Huwezi kujadili nakshi kabla hujaunda kiti. Sijui tumeelewa vizuri sana. Sheikh Mudhaffar asema al-arshu thumma naqshu. Sasa Sheikh Ahmad alikuwa akinena kabla hatujazungumza haki za sisi, kwanza tuizungumze sisi. Ipo hiyo sisi? Ipo jamanini? Na ikiwa ipo hiyo sisi, kwa identity gani? Utambulisho wake ni utambulisho gani? Yani sisi nani? Waislamu? Sisi nani? Waswahili? Sisi nani? Wabajuni? Sisi nani? Wapwani? Sisi nani? Waamu? Sisi nani? Wabarani? Sisi nani? Wazisiwani? Sisi, endelea. Iko ni sisi ipi inaofanya kazi ground? Si izungumzi inaozungumzwa kwenye majukwaa ya semina, ile izungumzwao na maprofesa kiuhodari kwenye majukwaa, ile iko katika ndoto za watu wetu sisi ile. Lakini iliyoko ground katika reality inaotupekesha sisi ni sisi finyo sana, mpaka ya kimitaa, mpaka ya kimitaa. Sasa hapa ndipo ninapotaka hii sisi inaokuja kuamkuliwa mujtamaa yatengenezwa vipi? Malezi. Malezi huitengeneza vipi hiyo? Hayo ndio mazungumzo yetu atakao kuyambea hapa tu, nataka kukuonesha. Kwa hivyo maudhui ya malezi yanao muhimu kwa mustakbali wa jamii zetu ama hayana? Kwa msimamo huu anaozungumza Dr. Baqir Sharif Al-Qarashi aliponena inna baqaa al-mujtama, nawasomea ibara yake sasa, kubaki hii jamii marhunun, iko kwenye rahani. Mwajua maana ya rahani sio? Iko kwenye rahani bitawasuli hayati abnaihi, kwa kuendelea zijana zake kuishi. Yani kubaki hii jamii yategemea sio sisi wazee, na vijana zetu wataendelea kuishi. Kisha apija mabano haraka, sikusudii maisha ya kibiolojia, hayo ya Mungu, kwamba twazaa lakini vijana wetu wako. Asema na kusudia mimi alhayatul ijtimaiya wathaqafia, wataendelea kuishi katika miondoko ya ile jamii na wataendelea kuishi katika miondoko ya kitamaduni ya ile jamii. Nafikiri mpaka hapa itakuwa nimeeleweka. Kwa hivyo bila ya malezi hakuna nini? Hakuna jamii. Pili, zafanana hizi, napenda muwe na mato kuzipambanua. Nukta ya pili aizungumzia Dr. Baqir Sharif al-Qurashi, yeye aangalia sasa katika kugura. Liangalieni birika la swimming pool, birika la maji la kuogea. Birika lile lina pipe ngapi? Mbili. Moya yatoa mai wakati tukitaka kuyatawanya, na moya yafanya nini? Yaingiza. Katika kutoa na kuingiza kuna ndia mbili. Kama wewe ndio mwenye lile birika, ndia ya kwanza ni ufunge ule mfereji wa kuingiza, ufungue mfereji wa nini? Wa kutoa, uyawate mai yatawanyike mpaka yamalizike, mpaka birika liwe nini? Liwe kavu, ulisafishe. Baada ya kumaliza kuyatoa yale, ufungue sasa nini mfereji wa kuingiza, uyaingie mai mpaka liyae birika lile. Kwa hivyo umetoa yalokuweko ukaingiza mengine. Lakini katika mfano huu nikikuuliza suala hili, katika mai yalotoka na mai yaloingia kunao mawasiliano? Ha? Kunao mawasiliano yoyote? Kwa hivyo mai haya ni yale na mai yale ni haya, si haya. Tupo? Uwekeni ono mfano kando. Tukua mfano wa pili, birika lile lile sasa, fungua mfereji wa kutoka, lakini wakati ule ule fungua mfereji wa nini? Wa kuingia. Yaendelee yaendelee huku yatoka mpaka uyapime yale yalotoka. Kama mathalan yalikuwemo ndani pale, tujalie ni lita 10,000, uhakikishe umeweka mita, yashatoka mita alfu, nini gramu lita, si mita, lita 10,000 yashatoka. Kwa hivyo yalokuweko yametoka ama hayakutoka? Yametoka. Kumeingia mengine. Waweza kutofautisha baina ya haya yaliyoko birikani na yale yaliyotoka, ni yapi yalokuweko birikani na ni yapi yalongia? Huwezi. Hono mfano wa pili ni wakati malezi ikiwa yafanya kazi. Ule mfano wa kwanza ni wakati malezi ikiwa hakuna, huwa kizazi kingine sicho kile cha kwanza, ingawa nyi huwaendelea kuwa Waswahili, ni huyankuwa haya yale yale maya yana tuloga wewe ukia yana tulioga hapa sisi, si utamwambia mwandani wako yale yale mai haya yale yale, si yale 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 yalitawanywa yakaenda zake kuliingia mangine, na hakukuwa na any communication baina yaliyotawanyika na yaliyo. Manielewa vizuri jamanini? Wakati kukikosekana malezi, Sheikh Muhammad Baqir al-Qarashi atuambia huwa kizazi kilichopita hakina mawasiliano yoyote na kizazi kilichokuja. Kwa hivyo sisi twaamiliana na jamii nyingine, sio ile jamii iliyokuweko, pamoja na kwamba taswira zetu bado zikaliko huiona ni ile ile ile. Kwa hivyo hakufi wazee wote wakenda zao kukaja vijana wapia. Iangalieni jamii yafanana na mfano upi? Jamii yafanana na mfano wa pili, huku watu hutoka, yani hufa tuwapeka maziarani, la ilaha illallah, la ilaha illallah, huku watu hufanya nini? Kuzaliwa. Jamii ile moya ina kijana wa siku moya, ina kijana wa mwezi mmoya, ina wa mwaka mmoya, ina wa miaka 10, ina wa miaka 50, ina wa miaka 100. Jamii ile ile moya imetanganya tabaka za jamii tano. Na hili ni katika hikma kubwa ya Mwenyezi Mungu ya kutuumba.
Leo hapa wewe msikitini tumeketi, tuna mzee wa miaka 70, tuna mwingine wa miaka 60, tuna mwingine wa miaka 50, tuna na mpaka vijana zetu tumewashika mikono, tumekuya nao wa miaka 2. Twataka ya 60 yarithishwe kwa 50 na wa 50 yarithishwe kwa nani? Kwa wa 40, na mpaka siku tukiondoka sisi hawa wakija na wao washaanza kurithisha wengine. Lakini kukiwa kuna kitu chaitwa nini? Tarbia, malezi. Ndio atuambia Dr. Al-Qarashi, at-tarbiya, malezi, adatun, ni chombo, listimrari thaqafati almujtama, ili utamaduni wa jamii upate kufanya nini? Kuendelea. Isitoshe, hifdhan, mando ulindwe, wa naqlan, kisha ugurishwe, wa tajdidan, kisha uboreshwe. Sijui tumeelewana vizuri sana. Zitu zitatu hizi. Kwanza hifdhan, ule tunauita utamaduni wetu, tarbia kwanza yaja kutuhifadhia, kuulinda. Pili, naqlan, kuugurisha kutoka kwa kizazi kwenda kwa kizazi kingine. Tatu, tajdidan, na kuangalia mimi kama Idarusi ambao umri wangu ulikuwa ni miaka 50, umri wangu ni miaka 50, nilipokuwa kijana wa miaka 10, 12, maisha hayakuwa yalivyo leo. Hakukuwa na kompyuta, hakukuwa na mobile, hakukuwa na TV isipokuwa za nyumba za kuhesabika, kwa ruhusa juma mpaka juma. Hakukuwa na dishi, hakukuwa na saa mpaka mchina alipotolea saa za shilingi 20 na mambo kuvaa rado na seko watu fulani. Aha. Wazee wangu wakati ule walinihamishia mimi utamaduni na turathi kwa mujibu wa kipindi kile. Vipi utamaduni ule ule baada ya kuulinda nitauboresha, niugurishe kwa huyu kijana wa kompyuta asiuone ni mgeni, bali uko kwenye jamii yake. Sijui mnielewa vizuri sana. Na hii ndio ile khutba ya Amirul Mu'minin Ali ibn Abi Talib ambayo mara nyingi watu huifahamu makosa. Alinena nini? La tuqassiru au la tuqsiru auladakum ala akhlaqikum au ala adabikum, musiwalazimishe vijana zenu tabia zenu. Fa innahum wulidu, kwani wao wamezaliwa, fi zamanin, katika zama, ghairi azmanikum, ambao sio zama zenu. Kuna siku moja nilitoa maneno haya mahala kwa wale watu wapendao kufahamu maneno nusu nusu. Kuna mtu akaniambia, kwa hivyo tabia ya ukweli, tabia ya uadilifu hizi zimepitiwa na wakati. La, Imam Ali hako kwenye kuangalia misingi isobadilika. Kuna misingi haibadiliki. Urongo utabaki ni urongo ila yaumil, ukweli utabaki ni ukweli, uadilifu. Anavyokusudia akusudia akhlaqi hapa kwa maana ya mitindo ya maisha. Kwa ile leo utakuta baadhi ya wazee ile gap. Sheikh Bakir ataka tajdidi hapa kukimbia gap baina ya generation na nini na generation. Ataka kutwambia, na utasikia lugha hizi wazee kwa kijana to, sisi zamani bwana tumekwenda skuli bila ya ziatu na suruali tiziwe ziraka matakoni karibu zitano. Ni kweli, lakini ilikuwa vijana wote wakati ule hawana ziatu, si yeye tu wako. Si tumeelewana vizuri sana? Sijui sisi wakati wetu ilikuwa ndio, lakini ilikuwa si wewe peke yako, ni grupu lote ufuatana nalo. Tanikumbuka hapa wendani wangu tezwa mechi hapa, wewe ntana kutoa huzunguka kuwazima njumu na jamaa mwanzo wa kuangalia guu lako, maanake kuna baadhi ya watu ukiwazima likirudi huwa limekuwa kama pipo lile lile buti ya jamaa akwambia, utanipanulia kiatu bwana, yatia bwana. Kuna aina ya raba sijui ziko, wakati sisi tukiteza zikiamkuliwa kiganjo. Wakati ule ilikuwa 150 shilingi, Shilingi 100. Wallahi amini usiamini, mwaka mzima hutuma wewe huwezi kuzipata kuzinunua kiganja kwa umri ule. Jana wayewa waishe pea 6 7 nyumbani, sijui hizi za kwenda skuli, sijui hizi za kwenda madrasa, sijui hizi za kwendea bichi, sijui hizi za kwendea wapi, sijui kadhaa. Maisha yamebadilika. Sasa haya huwezi kupambana nayo. Sasa vipi? Hakikisha katika mabadiliko yale, Bakr Sharif Al-Qarashi atakwambia upenyeze utamaduni ukiwa umekubaliana na yale mabadiliko. Usikubali kuwaonesha generation inayokuja kwamba kuna mgongano baina ya usasa wao na utamaduni wao. Sijui tumeelewana vizuri sana. Sisi katika kuuza utamaduni wetu, mathalan kitambi, kikoi, moja katika vazi letu ni kuvaa kikoi. Moja katika mavazi yetu ni kuvaa nini? Kanzu na nini na kofia, sio? Ambao generation hawa vijana miaka 20 hawa wamezozoea hizo, sijui nkulwa za kisasa hizo jinzi na nini. Unaona, akishakuvaa kitambi ameshaonekana mshamba, akishakuvaa kandu ashaonekana shekhe shekhe huyu zuka zuka, yani sio? Ukishakuwa mkuli wa shekhe, yani ushaambiwa nani zuka. Na wewe kama mzazi wataka mtoto wako ashikilie utamaduni ule. Mimi natoa mifano midogo jamaa, lakini haya ni mambo ya kawaida, kuna mambo deep zaidi ha? Wataka mtoto wako mathalan ashikilie kuivaa kandu kama utamaduni wenu, ashikilie kukivaa kikoi kama utamaduni wenu, iyate ile kandu iwe ya wakati ule pia. Sijui umenielewa vizuri sana. Masisi zamani ilikuwa kama Idi bado wiki, huwa mzee amenunua banda lile zima la kitambara, utaambiwa sitaki kutaja maina, nendani kwa fulani mkapimwe. Kandu ikiamua huku bega liko kwa upande hunu, lile bega liko kwa upande ule, ukosi haushiki uzuri. Lakini wewe alhasili siku ile wahamu yako ni siku ile asubuhi umeambiwa umevaa kandu mpya, haijalishi iko mshono gani kwa wakati ule. Umepigwa upara, umeshindilia kofia kama sogi ya nazi mpaka kwenye masikio, wewe haijalishi kwako. Leo kijana ukimwambia avae sampuli ile ile kofia, lakini ana design zake atakaiweka katiti. Sijui nimefahamiana vizuri sana. Ile ile kofia aivae, lakini aidengue katiti. Ile ile kandu sijui aivae, lakini siku hizi nazo zimekuwa na sampuli yake. Sampuli gani? Ndio hiyo anaotaka kutuambia Bakr al-Qarashi, tarbia ina kazi ya kwanza kulinda utamaduni, kugurisha utamaduni, kuboresha utamaduni, tajdid, yani kufanyia upya utamaduni ule. Kisha asitosheke na haya, mkienda mkikisoma hichi kitabu mtayapata. Anukuu maneno ya mtaalamu mkubwa wa Kiingereza katika nyanja hizi za malezi, anaitwa John Dio. Huyu huwezi kusoma kitabu chochote cha education, malezi nini, kama hupati nadharia zake. Ndio imamu yani katika masala haya ya malezi. Asemaje? Asema maneno ya John sasa. Asema inna wujudal mujtamaat, yale ndio ya sherehe mimi sasa yasikizeni ya kineno na wataalamu. Kuwepo kitu huwa mkuliwa nini? Jamii, uwepo kwenye nukta ya kwanza. Wa baqaiha wastimrariha, na kubaki kuendelea kwake kuwepo jamii, yatawakafu, yategemea ala amaliyati naqli thaqafi, prosesi ya ugurishaji wa utamaduni ya waka. Tupo vizuri sana. Kuweko jamii na kuendelea inategemea process hii iko sawa, yafanya kazi. Amaliyatu naqli thaqafi, asema wa hadha naqlu, na hili zoezi au hii amalia ya kugurisha yatimu yapitia nini? Bintiqali adat, kugura ada za watu za kazi na za kufikiri Na za kuhisi, minal kibari ila sighar, zinavogura kutoka kwa wakubwa kwenda kwa nani? Kwa wadogo. Na kitu ambacho mimi kimenivutia sana katika kuisoma ibara ya huyu John ni kwamba mpaka ametilia maanani ada na dasturi za kufanya kazi za watu ni wirathi wa kutoka kizazi kilichopita. Kivipi yani? Mfano leo sisi twapiga mayowe mathalan, hii generation tulionayo haitaki kufanya kazi. John atuambia tatizo haliko kwao, tatizo liko kwenye process ya ugurishaji ada zenu. Kwa nini nyinyi mlikwenda shamba? Kwa nini nyinyi mlikuwa na maembe na miembe? Kwa nini nyinyi mlikuwa mkilima? Kwa nini nyinyi hala kila mtu arudie? Kwa nini hazikugura tabia hizi kwenda kwa vijana zenu? Kwa nini nyinyi mlikuwa mkikama? Watu wangapi hapa walikuwa wana maduka muhini, wana na mashamba, wana na ng'ombe hukama? Lakini waangalie ada zile na dasturi zile zimehama kwenda kwa vijana zao? Hazikuhama. Kwa nini? Kuna problem kwenye hiyo process. Shanyi mtaketi, vijana wa sasa hawataki kazi. Vijana wa sasa wazivu. Ima nyinyi mulikuwa wazivu mkawarithisha uzivu, wahasha kustaki kunena maneno haya. Ama hamukuwa wazivu, mulikuwa wachapakazi, mulishindwa kugurisha tabia zenu za uchapakazi kuzipeka kwa vijana zenu. Kwa nini mulishindwa? Takuja kuyajibu kwenye suala langu la tano, manil mas'ulu ani tarbiya, ni nani anayewajibika katika malezi. Lakini nitawaambia sasa hivi, mpaka kuswali kijana chako wewe wataka kumwatia mtu. Sikwambii kazi. Ah, ustadhi ukuzengea sana kunani? Wallahi mwanangu hataki kuswali bana, nataka ukimuona bana umtishe bana, mtie mbati sana. Shekhe, wewe uko na kijana chako masaa 24 ndani ya nyumba, umeshindwa kugurisha ada ya kuswali unayotakikana uifanye mara 5 kwa siku ambayo nyuma yake kuna Mungu. Utaweza kugurisha ada ya kuamka alfajiri kwenda kazini ambayo nyuma yake hakuna Mungu? Maniona jamanini tulipofeli? Haogi wenda kumzengea mwalimu skuli. Bana kijana angalia saa bana la kia yo mtisheni huko skuli, mtieni kwa mbati bana katitu. Nini? Tekuoge kijana nyumbani. Tekatanye enzima tawa. Ni mtaniteka, lakini hizi zitu zaonesha vipi sisi tumefail katika process ya kugurisha ada zetu na dasturi zetu na mila zetu kuwapa vijana zetu, twenda kuwapa watu. Sisi malezi kwetu yamekuwa ni factory, ni pesa zako. Kuanzia kijana akifika miaka 2 si wako tena, wamlipa mwalimu, mwalimu ambaye mara nyingine si dini yako, si utamaduni wako, si mila zako. Wewe huonani tena na kijana yule mpaka amegraduate, nyumbani huja kwa likizo, kisha wamtaka kijana yule awe ni kopi yako. Atakuwa? John atuambia wa hadha an-naqlu, na ugurishaji huu yatimu bintiqali adati al-amali wat-tafkiri wash-shu'uri min al-kibari, zigurishwe kutoka kwa wakubwa ila annashiina, kwa hawachipukizi. Fabighairi intiqali al-muthuli al-ulya wal-matamih wal-ma'ayir wal-ara ila ulaika alwafidina alaiha la yumkinu lihayati aljamaa an tadum. Pakishindikana kugurishwa misingi mikubwa ya kimaadili, matumaini ya jamii, ambisheni zao, zipimo zao za kupima mambo, utamaduni wao, kwa hawa wapya wanaoingia katika jamii, hiyo ni jamii Haitoendelea, litabaki kuwa ni kundi la watu kama mduru wa majiwe na zuma na tokaa na mtanga uliokusanywa ambao hauwezi kuanguliwa nyumba. Anachotaka kukithibitisha mpaka hapa katika nukta hii ya pili ni kwamba kuwepo kwa jamii bila ya malezi hakuna, kurithishwa utamaduni wa jamii kwenda kwa jamii nyingine bila ya malezi hakuna. Wakati umenimalizikia mpaka hapa, nitasimama na mtanisamehe kwa sababu niko katika kurahisisha, wa ila hizi zito alikuwa nizimalize kwa dakika 10 20, lakini napiga mifano, narudia na kariri ili tusiwaate nyuma wale ambao watashindwa kufahamu haraka. Kwa hivyo wale wafahamu haraka wawe wavumilivu pia watu, maana kuna na wengine huchoka kusikia tikrar. Na taraji tumeelewana, na nawaomba haya mambo ni muhimu sana, tusiyatukue kielimu tu kama tumekuya kusoma elimu. Ni mambo ya reflect jamii zetu zilipofeli na mahala gani tumeharibikiwa, na ni mahala gani kama ni kweli tunataka kuanza kurekebisha ni wapi. Si gavana, si seneta, wala si mbunge, ni mimi na wewe, na vipi tutaanza na vijana zetu. Walhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi at-tayyibin at-tahirin.